Ebana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umeona hii chatting ambayo imevuja, na chatting hii inaonyesha the way ambavyo Rayvanny Vanny Boy kuondoka WCB Wasafi. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, na inabidi ukumbuke kabisa kwamba kulike pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. E bana, chatting hii ambayo imevuja inaonyesha ni watu walikuwa wakichat kwenye Instagram na imeweza kutrend kweli kinoma noma. Jamaa anamwambia inaonekana alikuwa anachati mambo yao, na kuna wakati anamwambia poa poa, lakini kuna wakati ambao anaandika hivi: oya we, mchongo mwingine huu hapa, nikwambie next level sio ya Rayvanny, na hii ipo kitambo hata kabla yeye hajakuwepo. Nenda kaangalie Salma ya Mondi na Linex, pale kuna next level kama production iliyosimamia hiyo nyimbo. Zaidi kaangalie, nenda kamwambie hiyo hiyo na nyimbo nyingine za wasanii. Sasa iko hivi, Lay anaogopa kutoka pale cause ana chake, na hata walipomshauri watamsaidia atoke, aliambiwa atoe milioni 900. Du, akaona noma sana hii, akaamua tulie, mkataba uishe, na ndo maana hata akitoa kazi zake huoni Mondi akimsapoti, na ili amsapoti anashinikizwa na akina Salamu wasioneshe wazi, ila washamsoma Lay, bila shaka alitaka ike washamtema Lay. Kwa hiyo this time around hii story imeweza kuvuja kupitia katika Instagram, imeweza kuwafungua watu midomo na masikio na kuweza na akili pia kuweza kutambua kwamba Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Nasibu Abdul, lakini wengine wanamfahamu kama Nasibu Nyange. This time around watu wengi wameweza kufunguka akili na kujua kwamba Rayvanny Vanny Boy hayuko tena WCB. Moja kati ya fact ambazo unaweza ukakubaliana nazo kwamba Rayvanny Vanny Boy hayuko tena WCB, just tunafahamu kabisa kwamba this time around mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameachia nyimbo yake pamoja na mtu mzima Gucci, lakini nyimbo hiyo ameshaachia video pamoja na audio. Sasa tunafahamu the way ambavyo WCB Wasafi imekuwa ni record label ambayo imekuwa ikipeana support sana, most especially kwenye digital platforms, kwenye YouTube, I say kupostiana ngoma and all that, kuwekeana links kwenye bio, lakini Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale hajaonesha support yoyote kwenye ngoma ambayo Rayvanny Vanny Boy ameifanya yeye pamoja na mtu mzima Gucci. Sasa hatujafahamu ni kitu gani ambacho kimehappen mpaka Rayvanny Vanny Boy ameshindwa ku sign mkataba mwingine pale WCB Wasafi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Rayvanny hayuko tena Wasafi. Ni kwamba this time around yuko Next Level, lakini ifahamike kwamba Next Level sio record label yake, bali ni record label ambayo ye mwenyewe pia ameweza kupewa shavu na wale wamiliki, na ushahidi huu unaonyesha kwamba Next Level ni moja kati ya kampuni ambazo zilikuwepo kitambo kwenye game la muziki wa Bongo Flava na zimekuwa zikisimamia kazi tofauti tofauti za wasanii, na ushahidi kama ambavyo umeweza kuwekwa. E bana, tunategemea kwamba una maoni yako utaweza kuyadropisha maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho this time around ambacho kina trend kwa upande wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, ni ile issue ambaye this time around iko katika mahusiano ya kimapenzi na mtoto Paula, ambaye Paula tunafahamu ni mtoto wa Kajala pamoja na producer mkubwa hapa nchini Tanzania, si mwingine ni mtu mzima P-Funk Arfan Majan, mmoja kati ya maproducer ambao wameweza kuifanyia vitu vingi game ya muziki wa Bongo Flava, amewatoa wasanii wengi, wasanii wakubwa. Sasa Rayvanny kutembea na Paula, watu wengi wanashangaa kutokana kwamba na utofauti wa umri uliopo kati ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na mtu mzima Paula. Tunafahamu Rayvanny amezaliwa mwaka 93, lakini mtu mzima Paula amezaliwa mwaka 2002 na amezaliwa tarehe 15 Julai 2002 na this time around ana umri wa miaka 19. Na siku za nyuma watu wengi walishare kutoa maoni yao kwamba Paula ni mwanafunzi ndio that, lakini Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi hajajali issue hizo na This time around yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Paula, na mahusiano yao hayajawa mahusiano ya kuficha, ni mahusiano fulani hivi ambayo wameamua yafanye exclusive kabisa. Wanakula bata and all that, wanaonyesha maisha fulani hivi ya kishua, vitu fulani hivi vya kwenda vya kukata na shoka and all that. Kikubwa ambacho tunategemea tuone, je, Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Paula wataweza kusustain katika mahusiano ya kimapenzi, kutokana kwamba tumekuwa tukiona couple nyingi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, most especially couple za mastaa zimekuwa zikivunjika asubuhi, mchana mpaka jioni. So let us well and see tuone kitu gani ambacho kita happen kuhusiana na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi. Lakini kikubwa ambacho tunategemea kwamba kama Rayvanny anasubiria mkataba wake uishe, huenda ataweza kuweka wazi au ataweza kuweka wazi kama Next Level Music ni moja kati ya record label zake au ni vipi, tutaweza kufahamu. Uzuri kaa karibu na sisi Elly Media, na utajua vipi kwamba umeshajiunga na familia yetu Elly Media. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye ni kwamba inabidi ubonyeze maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa utakuwa unaweza kuzipata. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, inabidi bonyeze na alama ya kengele. Ukishabonyeza alama ya kengele, hiyo itakupa uhakika kwamba muda ule ule ambao tutakuwa tukiachia infotainment zote kali utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzisanukia. Shout kwa wanetu kutokea Zimbabwe, Rwanda na Burundi. Shout kwa wanetu pia kutokea 254. Tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section, tunaelewa the way how you got love to us, tunazidi kufanya vyedi kabisa na nyie mnazidi kutupa support. Sasa let us continue with that such kind of spirit, tuendelee kusapotiana and all that na mishe fulani kaa hizo. Lakini baadaye hivi nitaweza nikusogeze na kile chote ambacho kimehappen kwa mtu mzima Ibra wa Konde Gang baada ya yeye kuwa anatumia picha vibaya, picha ya mtu mzima Faima au wengi wakimfahamu kama Faivan, ambaye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walishai kutembea au kutoka kimapenzi na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimuita Nasibu Abdul, wengi wakimuita Simba, wengi wakimuita majina kibao ikiwemo Faza Abraham na majina mengi mengi kibao, lakini hivyo hivyo amekuwa akiitwa Nasibu Abdul, majina ambayo alipewa na wazazi, Nasibu Nyange jina ambalo amejipa hivi karibuni, na majina kibao ambayo alishawahi kujiita na vitu fulani hivi ka hizo, mara toto la Kimanyema na vitu fulani hivi. Sasa let us well and see tuone kitu gani ambacho kitaweza ku happen. Nategemea maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa umeumiza. Boom shakalaka.